Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imevifikia vikundi 775 vya vijana wajasiriamali nchini na imetoa takriban jumla ya shilingi bilioni 4.5 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Anthony Mavunde ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kutembelea vikundi vya vijana wajasiriamali katika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Mavunde, ambaye aliongozana na Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Zanzibar, amesema serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuwawezesha vijana wajasiriamali nchini ili wakabiliane na umaskini kama jukumu kuu la serikali.
Utaratibu wetu sisi katika ofisi ya Waziri Mkuu mpaka hivi sasa tumeshavifikia vikundi takriban 755 na tumetoa takriban shilingi bilioni 4.5 kwa vikundi vya vijana kufanya shughuli hizi ambazo tunaamini kabisa tukawezesha vijana, hata ile falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda inaanzia katika hatua hii, na hii hasa ndio dhamira yetu kama serikali. Na kwa kweli tumefarijika kuona vijana wa Korogwe ambao wanajihusisha na shughuli mbalimbali. Tumekuwa tuna changamoto kubwa ya vijana wengi hawataki kutimiza wajibu wao, lakini wamekuwa wakilalamika serikali na viongozi pasipo wao kutimiza wajibu wao wa kimsingi. Vijana hawa wametimiza wajibu wao wa kimsingi, na sisi tutawaunga mkono kama serikali ili waweze kufikia malengo na azma yao.
Kwa upande wa vijana wa kikundi cha wakushona viatu cha wilayani Korogwe, wameiomba serikali kuendelea kuviwezesha vikundi vya vijana wajasiriamali mitaji ili wazalishe bidhaa zinazoendana na wakati baada ya kuwa na vifaa vya kisasa.
Mheshimiwa Waziri, kikundi chetu kina changamoto mbalimbali ikiwa ni upungufu wa mashine ya kugrendi viatu, tunahitaji mashine nyingine mbili, ukosefu wa mashine ya umeme ya kushonea viatu, ukosefu wa jenereta pindi umeme ukikatika, upungufu wa mbao za kusetia viatu, upungufu wa vibao. Mikakati na utatuzi wa changamoto. Kikundi kina mpango wa kuongeza masoko ili kupata fedha.
Naye Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Zanzibar, Balozi Ali Karume, amesema upo umuhimu wa vijana wa Zanzibar kuwatembelea vijana wa bara ili kubadilishana uzoefu wa namna ya kuzalisha bidhaa, jambo litakalowaongezea ubunifu.
Mtakwenda kule sasa, mtakwenda kuwashajihisha vijana wenzenu kule nao wafanye shughuli hizi, na mtawaleta hapa waje wajifunze kwenu, na mimi mnashirikiana hapa, na sisi tulipokwenda kule kwa kuwa ndo kwanza na sisi tunaanza kule tujifunza kwenu, alafu tutakuwa tunashirikiana.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri kazungumza vizuri sana kwamba atapeleka salamu zenu kwenye wizara yake huko, na atakwenda kutizama tizama wapi anaweza kuendelea kukupeni msaada zaidi. Na sisi kule kiwizara pia tutakwenda kuangalia risala yako nimepokea, tutakwenda kuishughulikia.
Hamna shida.
Haya mambo ni mengi, hatutegemei kwamba nyinyi mtayafanya siku moja.
Waziri Karume na viongozi wengine wa bara wako mkoani Tanga ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kilele cha wiki ya vijana ambayo kitaifa itafikia kilele Oktoba 14 mwaka huu, ikiambatana na kumbukumbu ya Baba wa Taifa pamoja na kilele cha mbio za Mwenge.